Leo kama nilivyotangulia kusema, tuko kwenye ziara ya kukagua miradi inayotekelezeka. Tumemaliza kukagua hii barabara inayotoka Kimara Bonyokwa Kinyerezi. Itakuwa na mifereji na taa za barabarani, lakini pia kutakuwa na madaraja makubwa mawili, lakini pia kutakuwa na madaraja yale madogo madogo ya njiani. Kwa hiyo niseme kwamba tunashukuru mkandarasi, lakini pia kama ulivyosema kuanzia tarehe 20 mtaanza kujenga kingo za lile daraja. Tunaomba iwe hivyo na mmalize basi mpaka hiyo mwezi wa 10 muwe kwenye steji nzuri kama mlivyokuwa mmesema. Maana mlituahidi mwanzo kwamba hilo daraja mtalijenga ndani ya miezi 3. CCM oye! Lakini pia niseme kwamba katika hii utekelezaji wa miundombinu, barabara hii tayari tumeitembelea ambayo ina kilomita 6, lakini pia kuna barabara ya kutoka Segerea kuja Bonyokwa ambayo kuna mita 700 ambayo na yenyewe tunaenda kuiangalia, mkandarasi yuko site. Lakini juzi pia tumemkabidhi mkandarasi site ya hapo Masia Canada mita 500. Lakini pia tutakuwa na barabara ya kutoka Bonyokwa kwa Mkua tumepata pia mita 500. Lakini kuna mita 300 za kutoka serikali ya mtaa Kisiwani ya kuelekea zahanati. Lakini pia niseme kwamba kulikuwa na barabara iliyokuwa inasumbua sana ya kuelekea zahanati, yenyewe ilijengwa na TARURA kama miaka 2 kwa kiwango cha zege, bado hawajamaliza. Lakini kwa kuna mkandarasi ambaye pale alikabidhiwa site kuweka changarawe na kuna kipande kingine cha kuweka zege, na kwenyewe nako atakuja muda wowote. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini pia kuna barabara ya juzi tumekabidhi mkandarasi kivuko box culvert ya kwa Bibi Tindwa ambaye itatumia takriban milioni 450. Kwa hiyo niseme niwaombe sana wananchi, maendeleo ni hatua. Maendeleo yanaenda taratibu. Sasa hivi tunajikita sana kwenye hizi barabara kubwa za kuunganisha ili baadaye sasa tuingie kwenye hizi barabara ndogo ndogo. Niseme kwamba utekelezaji kwenye kata ya Bonyokwa umeenda vizuri. Kwenye akaunti ya kata kuna milioni 10 alitoa mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kusupport kile kituo, lakini kwenye bajeti hii inayoisha halmashauri imeweka milioni 40, kwa hiyo tuna milioni 50 cash ziko, lakini bajeti ya mwaka huu 25 tumetenga milioni 70 kwa ajili ya kituo kile cha polisi. Kwa hiyo naomba kabisa wananchi muendelee kuiamini Chama cha Mapinduzi kama inavyosemwa. Mama Samia mitano tena, Bona mitano tena, mimi mitano tena, CCM. Naomba niwashukuru sana, lakini pia Oktoba tunatiki. Lakini pia naomba niwaase sana wananchi wa Bonyokwa, tunapoelekea kwenye hii matengenezo ya hizi barabara, naomba sana watoe ushirikiano kwa mkandarasi, lakini pia tuwe na kuweka amani, tusifanye matukio yoyote ya uhalifu. CCM oye!
Mradi wetu wa kilomita 6.75 ambao unatoka Kimara Bonyokwa mpaka Kinyerezi, mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua ya kwanza ambayo tunatengeneza kitanda kwa ajili ya barabara. Tumeshafika takribani kilomita 4 kwa ajili ya kitanda, ambapo tunaanza mpangilio wa matabaka yanayofuata ya udongo. Katika mpango kazi wetu kwenda kufika Jumatatu mnamo tarehe 20 tunataka tuanze kujenga daraja, ndio ambao tunaweka material kwa ajili ya kujenga daraja. Hii kwa sasa hivi mpangilio wa hii barabara tuko katika ujenzi kama mnavyoona, ambapo tumeshatengeneza tabaka la kwanza ambalo ni kitanda cha barabara. Tunaanza kupanga lea zetu kwa ajili ya kupokea lami. Tunaomba ushirikiano wa wananchi, japo tunakutana na changamoto nyingi nyingi kwenye upande wa kazi, ila tunaomba ushirikiano wenu na kazi yenu itakaa vizuri na tutamaliza.
Na mradi unategemea kutumia muda gani?
Huu mradi malengo yetu kabla ya kipindi cha mvua inayofuata ya mwezi wa 10, tunatarajia tuwe tumeshatoka kwenye hatua za kwanza ambazo tutaweza kuishi hata kama mvua inanyesha kwa barabara nzima.
Mradi una gharama gani?
Mradi una gharama takribani bilioni 24. Ndio.
Ambao Kutoka Bonyokwa
Kutoka Kimara Bonyokwa Kinyerezi ambao unajumlisha madaraja mawili pamoja na madaraja madogo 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 madogo. Kwa upande wa utaratibu wa kazi zetu, sisi kama sisi tumetenga matabaka mawili ambapo kuna timu ya kwanza inaanzia Kimara, kuna timu nyingine inaanzia Kinyerezi. Malengo yetu ya kuzigawa hizi kilomita 6.7 kuzigawa katikati, yani timu ya kwanza ifanye kilomita 3, timu ya pili ifanye kilomita 3.7, imradi malengo yetu yote yatimie kwa wakati mmoja. Ndio maana tumeweka timu mbili.
Kwa majina naitwa Lucy Joseph, ni katibu wa umoja wa vijana kata hii ya Bonyokwa. Nina swali moja. Katika hii miradi mikubwa tunafahamu kwamba kuna kuwaga na labor base. Je, nyinyi ambao mnahusika na huu mradi mmetoa fursa gani kuhusiana na hawa labor base ambao wanaweza kushiriki katika huu mradi kama wanawake pamoja na vijana?
Cha kwanza katika mpangilio wa kazi, kulingana na kampuni zetu za Kitanzania na mazingira yetu ya kazi, kila mtu huwa anafanya kazi kulingana na wafanyakazi wake na taratibu zake za kazi. Kwenye swala la kutoa ajira, tunatoa ajira. Je, unayempa ajira anaweza kulingana na mazingira ya kazi? Ataweza kukizi vigezo? Kwa mfano tukitoa kwenye upande wa malipo, kwenye upande wa kila kitu, je, mtu ataweza kuishi kwa hela kipindi ambapo hamna? Ndio maana kampuni kama kampuni inatembea na wafanyakazi wake ambao wanaweza kuishi katika mazingira yoyote na nyakati yoyote. Lakini kwa upande wa hapa Bonyokwa, anayekuja kutuomba kazi, tukipata nafasi tunamuajiri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ambayo anazifanya. Sasa miradi kama mnavyoiona, tunamshukuru Mheshimiwa diwani, ama hakika anaupiga mwingi. Lakini washukuru wanabonyokwa kwa uvumilivu, na sasa furaha zetu zimekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu sasa miradi inatekelezwa kwa vitendo. Kwa hiyo Bonyokwa ni yetu, maendeleo ni yetu, kwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo muhimu wanabonyokwa tuendelee kutoa ushirikiano katika kipindi hiki cha majenzi. Tutoe ushirikiano. Asante sana.